24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Mama Mongella ataka wanawake wapewe kiwanda cha korosho.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Ni ukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi.
Aliyewahi kuwa rais wa Bunge la Afrika Mama Gertrude Mongella ameitaka serikali kuwapatia wanawake wa Tanzania kiwanda cha kubangua korosho ili kujitegemea baada ya kuendelea kusubiri kuajiriwa kwa kazi za kubangua korosho kila siku. Akizungumzia uzoefu wake kuhusu maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa kongamano la kumbukumbu ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa linalofanyika mkoani Lindi, Mama Mongella amesema kuwa wakati umefika kwa wanawake kupewa nafasi ya kujitegemea na kuacha kutegemea kuajiriwa kama vibarua kubangua korosho. Mama Mongella ambaye pia amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za serikalini amesema kuwa viwanda vilijengwa na hayati Mwalimu Nyerere, hivyo wanawake nao wakumbukwe kupewa kiwanda ikiwa ni njia ya kuwafanya wamkumbuke. Mwanasiasa huyo ambaye pia amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Ukerewe mkoani Mwanza amesema kuwa wanawake wamesauliwa katika urithi wa hayati Mwalimu Nyerere na hivyo ameomba wakumbukwe walau kupewa kiwanda cha kubangua korosho ili wakiendeshe na kuuza bidhaa za korosho nje na ndani ya nchi.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.